Na kwa kumaliza kabisa, tulipata bahati ya alhamdulillah kwa siku yetu ya leo, dada yetu Renata wa kule Mbeya alikuwa anataka kusilimu. Kwa hivyo tutatumia fursa hii kuweza vile vile kama bado tutampigia simu, alafu nafikiri yuko katika line moja kwa moja tuweze kumsilimisha ili aingie katika Uislamu bila kumchelewesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Halo?
Abe.
Habari yako?
Naam.
Habari, nimerudi tena kwa swali, kwa haja yako nzuri ambayo ulikuwa unatamani kuwa Muislamu. Kwa hiyo tatumia fursa hii kukukaribisha na kutaka kukuingiza katika Uislamu.
Salama, shikamoo, pole na kazi.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Mashaallah. Basi kwa moja kwa moja nitakutamkisha baadhi ya maneno, alafu na wewe utatamka nyuma yangu.
Halo.
Baada ya hapo utakuwa umeshaingia katika Uislamu. Anza kwa kusema hivi: ashhadu, Renata, an la ilaha,
Ndio. Ashhadu. Ashhadu.
an la ilaha, an la illa Allah,
La ilaha illallah.
wa ashhadu
Wa ashhadu
anna Muhammada, anna Muhammada
anna ala Muhammada
Rasulullah,
Rasulullah.
wa anna Isa Rasulullah.
Wa ana Isa Rasulullah.
Na kutafsiria sasa utamke mwenyewe kwa Kiswahili, nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba
nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Allah.
ila Allah.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi
kwamba Muhammad
kwamba Muhammad
ni mtume wa Allah
ni mtume wa Allah
na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Allah, si mtoto wa Mungu wala si Mungu,
na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtoto wa Allah, sio mtoto wa Mungu,
si mtoto wa Mungu wala sio Mungu.
sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu.
Mashaallah, takbir. Na mpaka hapo ukti Renata, sasa utakuwa ni Muislamu. Je, ungependa kuchagua jina gani?
Napenda niitwe Mariamu.
Mashaallah. Mariam, unamjua Mariam sasa ni nani? Mariam ni mama yake Yesu. Yaani Yesu alayhi salam, nabii wa Allah huyu na ni mtume wa Allah, mama yake akiitwa Mariam. Kwa hiyo umechagua jina zuri ambalo ni jina la mama yake Yesu mtoto wa Mariam. Na alhamdulillah, karibu sana katika Uislamu. Lakini jina lako lingine la baba litabaki hivyo hivyo kama kawaida. Na vile vile ningependa kama kutakuwa kuna msikiti jirani na kama kuna Waislamu maeneo haya ya Mbeya karibu, basi huyu dada yetu Renata yeye mwenyewe kwa mfano hapo alipo aende katika msikiti ulio jirani kuweza kuwafahamisha Waislamu kwamba mimi sasa ni Muislamu na naitwa Mariam, waweze kukupa sasa taratibu za kusoma, kuweza kufahamu zaidi taratibu za mavazi ya Kiislamu, usafi wa Uislamu ni nini unataka, jinsi ya kufanya sasa ibada ya swala, waanze kukufundisha biidhnillah, basi ili uweze sasa kuingia katika Uislamu vizuri na kuweza kutekeleza Uislamu wako vizuri biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa kuwa nafikiri ofisi na namba yako ya simu, basi inawezekana tukawa tunawasiliana na wewe moja kwa moja kujua umefikia wapi na unaendeleaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uweze kuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha yako ya duniani na akhera. Karibu sana katika Uislamu, dini ya haki, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia, na hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu, kama alivyosema inna dina inda Allah, hakika dini mbele ya Allah al-Islam, ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yeyote atakayefuata dini nyingine isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake yeye dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye siku ya akhera atakuwa ni mwenye hasara. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu, utaungana na dada zako huko na ndugu zako wa kiume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera.